Maria, hivi nilikwambia kitu gani? Eh? Mbona Maria unakuwa unielewi kabisa? Nilikwambia ukae mbali na Michael. Hujakoma eh? Unamtumia meseji, unanitafuta, si ndio? Unamwambia maneno gani Michael? Kwamba mi ni mtu mzima. Una cheti changu cha kuzaliwa? Mm? Haya mtoto mdogo, mbona hujaolewa na huyo Michael? Mbona huko unatanga na njia? Sikiliza nikwambie Maria, tena unisikilize kwa makini sana. Mimi waga ni mkimya sana na sipendi kugombana na mwanamke mwenzangu, lakini unaponipanda kichwani na kujidai kwamba wewe umechanganyikiwa, unanitatiza katika akili yangu na unanifanya nifanye kitu ambacho wewe mwenyewe hutokuja kukisahau katika maisha yako. Unapokuwa unajitongozesha kwa mume wangu Michael, zungumza mambo yako, sio ukae unaanza kusema oh, amekomaa sijui kitu gani. Wewe eh? Ulinizaa wewe? Yaani unakuja nyumbani kwangu unataka uniogopeshe. Sikiliza nikwambie, kipindi ulichokuwa unanitisha nilikuwa pale ofisini kwa yule rafiki yako mwenda wazimu. Sasa hivi Maria, niko nyumbani kwangu. Umesikia? Hunipangii nini cha kufanya na nini cha kutokufanya, kwa sababu wewe sio ambaye umeshikilia maisha yangu. Ulimchukua mume wangu, kwani wewe unaona wewe na Michael mnaendana eh? Ama kwa sababu tu ya vipesa ambavyo uko navyo? Mimi ndo saizi ya Michael, dogo dogo, mtoto mzuri laini. Wewe kikongwe, kwani uongo? Kikongwe bado kidogo uwe mama yake Michael. Sasa sijui kwa nini umeenda kuangukia kwa Michael. Unataka mpaka niwe cheti cha kuzaliwa? Uso wenyewe una mambo yake unayoongea. Na kwa taarifa yako we bidada, nikwambie tu kwa sasa hivi sitishiki. Michael nitampigania vile ambavyo ninavyotaka, tena nitampigania sana hivyo. Usifikiri eti umekuja hapa ndo kwamba unanitisha sana niache penzi langu kwa Michael. Sijioni. Unasemaje we mshenzi? Mimi ni nani? Kikongwe eh? Sikiliza nikwambie Maria, Michael hutaka umpate, labda niondoke katika hii dunia. Na kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba Marco atabadili njia zake aje akufate wewe, umepotea. Nakwambia tena. Na kama uliacha kazi ili uweze kumpata Michael, ndugu yangu, tafuta kazi ya kufanya. Jua litakuwakia kama jua la kiangazi, na baadaye usije ukatafuta mchawi ukaanza kuangalia mchawi ni nani. Nilikuona kama mtoto mdogo mwenye adabu, kumbe huna lolote ambalo unaloliweza wewe eh? Huna kitu chochote kile. Kwa taarifa yako, hata kodi ya kulipa kakapango utashindwa na utakosa, na utatafuta kazi kila sehemu utakosa, kwa sababu sasa hivi kazi sio kirahisi rahisi hivyo. Na kumbuka, ili wakupe kazi ni lazima wampigie bosi wako ulikotoka, na hapo ndo utakapojua dunia inazunguka vipi. Sasa endelea kujichanganya. Ngoja nikuache ukiwa unaendelea kupigania penzi la Marco, nione kama hilo penzi utalipa. Oh, ndo unavyojidanganya kwamba mimi siwezi kumpata Marco. Sikiliza nikwambie, mimi nina mipango yangu, tena nina mipango kabambe, na kama ungekuwa unajua ungeenda ukajifua, kwa sababu ninavyokuja nakuja yani kwa haraka zaidi. Mlikuwa mnanichelewesha sana, na sikujua ile siku ambayo mlikuwa mnauana na Marco, ningekuja kanisani, ningekuja kuharibu. Sikiliza nikwambie, wewe Bi Kikongwe, umempata Marco, umempata sijui kwa dawa, sijui kwa ajili ya ule rafiki yako. Najua tu atakuwa ni ule rafiki yako amekuunganishia, lakini huna mahali ambapo utafika na Marco. Marco atapenda damu changa. Eh, unafikiri ni wewe? Eti una pesa, kaolewe na pesa zako. Wacha kunisumbua mimi mtoto mbichi na mchanga. Na kama unafikiri kwamba nitakuwa ni ngumu kwangu kuweza kukosa kazi, sasa kaa hapo ukiwa unasubiri. Mchawi mkubwa we. Unafikiri wanavyokuitaga mshirikina, unafikiri wanakosea? Hawakosei kweli, we mshirikina, tena mshirikina haswa. Nitokee hapa bwana, nitokee nyumbani kwangu. Hivi we bado upo king'ang'anizi mwanamke kama kitu gani eh? Bado upo na kugombezwa kote kule na baba yangu, lakini bado upo, huondoki. Mlango si ulikuwa mweupe kwa ajili yako? Nikajua basi leo utakuwa umeondoka. Hata mwanamke huoni aibu wewe eh? Unajaza chakula chumvi kama kitu gani yani? Unajaza mavyakula chumvi mpaka watu tunashindwa kula. Kama ungekuwa unaweza kupika vizuri, babangu ningemkuta amekonda kiasi kile. Sikiliza nikwambie we mwanamke, kama hujui kupika kaa pembeni, na sio una kazi ya kukaa na kung'ang'ania jiko eh? Nilishakwambia kabisa, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kumtunza na kumjali baba yangu. Wewe sio mke wake hata mara moja, na hautajakaa uje kuwa mke wake. Sijui unaendelea kujipendekeza kitu gani? Unaendelea kujipendekeza kitu gani mpaka kikukute kitu kibaya hapa ndipo utaondoka, si ndio? Eti wewe Nguchiro, unakaa hapa unafanya kitu gani? Unanitolea macho tu.
kama vile umebanwa na mlango. Hivi Paula, unasema nini? Nimeweka chumvi kwenye chakula? Unafikiri mimi ni mjinga? Ile chumvi uliiweka wewe, uliiongeza wewe ili mimi nigombane na Daudi. Kwa taarifa yako, kama unafikiri nitaondoka kwa ajili ya kitu hiko, umepoteza njia. Na niko hapa sana, utaendelea kuniona kwa sababu huna adabu na huna shukrani. Nitaendelea kukuona namna gani ambavyo unavyoendelea kuniangusha chini. Paula, ungekuwa na akili ungeendelea kutengeneza mahusiano mazuri na baba yako na sio kufanya vimbwanga, kwa sababu hivi vimbwanga ambavyo unavyovifanya unazidi kuufubaza moyo wa baba yako. Na kwa taarifa yako, leo au kesho babako amedondoka, huna chochote cha kurithi. Ulishawahi kujiuliza kwenye urithi babako amemwandika nani? Eh? Eti Paula, kwa taarifa yako ndugu yangu, utaendelea kung'ang'ana na meno mpaka uchoke, na hapa siondoki. Mwangalie kwanza mtoto baradhuli kama kitu gani sijui. Kwani sijui unamloga baba yangu? Sijui unamloga baba yangu kwani? Najua unamloga yule mzee, na yule mzee atakuwa ameandika jina lako, na siwezi kukubali. Nakwambia, nakupa wiki 2 tu. Yule mzee atabadilisha kila kitu na ataandika kwa jina langu mimi Paula. Alafu utaona namna gani nitakavyokutupa huko nje. Yaani nitakufagia kama vile kinyesi kilichodondoka sehemu. Wewe ni nani wewe? Eti wewe ni nani? Unajidai kwamba wewe ndio ulifanya mpango nikaja. Ulitaka mimi nisikutane na baba yangu? Kwani wewe ulinizaa? Ulikuwa mama yangu? Eh? Ulikuwa mama yangu na kuuliza, na bado kama umeamua kukaa huku ndani, cha moto utakiona. Upuuzi tu mtupu hapa. Unataka kuniletea mimi Paula ng'e, Paula ng'e. Hivi unafikiri kwamba mimi nakuogopa? Eh? Nakuogopa wewe? Mwangalie kwanza kung'ang'ania majumba ya watu kama ruba. Hamna kwenu wewe. Wewe si ulitakiwa wewe shuleni unasoma sasa hivi. Umetanga na maisha huko yamekushinda. Wazazi wako wamekukataa ukaja ukakimbilia kwa mzee Daudi, si ndio? Paula, endelea kubwabwaja vile ambavyo unavyotaka, lakini mimi ndo mamako mdogo mwaya. Utake usitake, povu litakutoka kama mke mwenza, lakini kwa babako ndo nishafika na yeye amefika kwangu. Nafikiri mzee Daudi anaweza kuishi bila mimi na ujeuri wake? Namjua mzee Daudi vizuri, ni mwanamke gani anampenda kama sio mimi? Ungekuta alishanifukuza kitambo, lakini hawezi Paula. Unajua kwa sababu gani? Mimi ni sukari, ni sukari yake, ni tamu yake, na wewe ni mtoto wake ambaye huna adabu. Umekuja kuniondoa nyumbani kwa baba yako. Basi kama unaona mimi sijui kupika, ingia jikoni upike kama unaweza. Unajua kupika manjumati sana, kalikalie jiko mwanangu. Na kama hutaki, basi kaa kwa kutulia. Mie ndo nishafika tena na ndo nishajifaragua tena, huna cha kunifanya. Utakasirika mpaka unyooke. Na kwa taarifa yako, ukiniua nishatoa ripoti. Marco, sio kwamba naingilia katika mahusiano yako, lakini nataka nikuulize swali. Huyo Maria unawezaje kumruhusu akaisumbua ndoa yako? Eti kaka yangu, mbona mlikuwa na furaha? Si uchukue maamuzi ambayo yatamfanya huyo Maria ajue kwamba wewe una maamuzi kamili. Marco, wewe ni kaka yangu, nahitaji kuona furaha yenu. Sitaki kuona kila wakati mkiwa mnapishana kauli wewe na Shanteli. Na sikujua kama wewe na Shanteli mna mazungumzo kuhusiana na huyo Maria. Tambua mimi nilimshtukia Maria mapema na nilimkanya hapa, na nahisi ndo maana ameacha kazi. Kaka yangu, ndoa yako itawaka moto, na usitake maisha yako yakawa hatarini kwa ajili ya mwanamke ambaye sio wa kwako. Eti kaka yangu, hebu badilisha namba ama fanya uamuzi mwingine. Huyo Maria hawezi kukupata, labda kama wewe unapenda kumuentertain. Niambie dada yako niweze kujua, lakini kuwa makini na huyu Maria.
Yes, tayari nimeshafanya uamuzi, nimeshabadilisha namba, na kama hujaangalia vizuri, tayari nilikutext na namba yangu mpya. Huyo msichana ni mjinga sana, huwezi amini. Yaani vitu anavyoandika, yaani ameandika hadi mimi nilitoka naye sijui gesti gani, na wakati hata mara moja kale kasichana sijawahi, yani hata mara moja kukutana nacho. Sijui kale kasichana kana pepo gani, na kama kameacha kazi kwa sababu yangu, nakwambia dadangu katateseka huko mtaani, hakajui namna gani huko mtaani ni pagumu. Unajua hawa watu ambao hawana majukumu huwa wanachukulia maisha ni rahisi sana, lakini maisha sio rahisi kama wenyewe wanavyodhani. Maisha ni magumu. Sasa tumwache huku akiendelea kuhangaika, alafu tuangalie mwisho wake ni nini. Mimi siwezi kugombana na Chantel eti kwa sababu ya kile kitakataka hata mara moja.
Kiache chenyewe kinajisumbua. Nimeondoa tu usumbufu wa usiku, ndo maana nimebadilisha namba. Kambangu, nimewezaje kumpa huyu mtoto nafasi ya kuharibu maisha yangu? Sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Leo ndo mara ya kwanza Kambangu nazalilika, shule nzima inagundua kwamba Kambangu mimi ni mzinzi. Eh? Yaani huyu Sikinde, yani ameharibu maisha yangu yote, maisha yangu yote. Yaani hapa nasubiri hatima yangu, sijui Kambangu itakuwaje. Amechana nguo zake mwenyewe, anasema mimi Kambangu nimechana nguo zake, wakati aku sijamshika. Jamani, jamani, Kambangu, hii kazi ninavyoitegemea, yaani ameiharibu kabisa. Kambangu ameniharibia ugali wangu, ugali umeota nyasi kabisa. Mkurugenzi sijui kama atanielewa. Na huyu mtoto anaonekana ni mwenda wazimu, sijui nilitokana naye wapi. Ningemkunguta sifuri, ningemkunguta tena sifuri, angefukuzwa shule.
Nataka babangu aitwe. Nataka babangu aitwe jamani, aitwe hapa shuleni. Nataka babangu aitwe hapa chuoni, kwa sababu mimi kila wakati nimekuwa nikilalamika jamani, hakuna mwalimu yoyote ambaye amekuwa akinisikiliza. Nataka babangu aitwe hapa shuleni. Kuna walimu wa ajabu, yani kila wakati nimekuwa nikisema ya kanikunguta sifuri, kanipa misifuri, alafu anagombea amenichania nguo zangu leo, ananiambia kama sitompa penzi mimi nitakuwa na wakufeli tu. Babangu alinileta hapa chuoni ili mimi nije niendeleze maisha yangu, alafu yeye anakuja kuniharibia maisha yangu. Nataka niende kwenye vyombo vya habari. Nataka niende kwenye vyombo vya habari. Mwalimu Kambangu kazini, katembea na wanafunzi wengi hapa shuleni, nasikia ndo michezo yake na hamna mtu yoyote ambaye anamfanyia kitu. Sijui unanielewa mwalimu? Wewe kama mkuu wa hichi chuo, sijaona kazi yoyote ambayo umeifanya. Zaidi sana umekuwa na mwalimu Kambangu, yani unacheka naye na unafurahia sisi wanafunzi kudonyolewa, yani tudonyolewe donyo kila wakati. Mimi sikubali. Sikinde, nakuelewa unachozungumza, nakuelewa vizuri kabisa, na naona aibu kwa kilichotokea. Tafadhali sana Sikinde, naomba uniwie radhi, naomba uniwie radhi sana. Sikujua kama angekuwa na kufedhesha kiasi hiki. Nilijua tu wewe ni mtoto mtukutu, sikujua kama ambavyo angeweza kachana hata nguo zako. Sikinde, naomba tulizungumza hili swala kishule, tulimalize. Utakapolipeleka mbele zaidi, ina maana hichi chuo kitaonekana kama ni chuo kisichokuwa na maadili, na niko hapa kwa ajili ya kutatua matatizo yenu eh? Tafadhali sana, naomba ukae unisikilize kwa makini. Naomba nikupatie nguo uweze kuvaa. Nitamwita baba yako kuweza kuzungumza naye. Pole kwa kilichotokea. Tafadhali naomba tulizungumze kishule. Atapoteza kazi yake, atapoteza kazi yake. Mwalimu huyu anategemea. Sasa baba hata anijali, mama ameninyima chakula, njaa inaniuma, hakuna hata mtu wa kunisaidia. Baba wanawake zake sijui anawatoaga wapi. Yaani Mary jamani, kwa nini mamangu alikufa akaniacha mdogo? Kwa nini mamangu aliondoka akaniacha katika shida? Kwa nini mamangu alimwachia baba mtoto? Angenitoa hata kwa mtu mwingine, hata nipeleke kituo cha watoto yatima. Kwa nini ameniacha hapa? Hebu angalia ninavyopata shida, mama anavyoninyanyasa. Hii.